22. Sawa? Akiwa mtu ametenda dhambi impasayo kufa, akauawa, nao ukamtundika juu ya mti. Sawa? Tunaambiwa mzoga wake usikae usiku kucha juu ya mti. Lazima utamzika siku hiyo hiyo. Sawa? Ni ukweli ni uongo? Ndio hii. Utamzika siku hii hiyo hiyo.
Hiyo hiyo.
Biblia haijatuambia tuweke maiti, imetuambia tumzike siku hiyo hiyo. Sawa? Haya, na kuongezea nyingine, Agano Jipya. Hiyo ni Agano la Kale, angalia Agano Jipya. Haya, hii ni Matendo ya Mtume 5 aya ya 5. Sawa? 5 aya ya 5. Angalia hapa. Tunaambiwa Anania aliposikia maneno haya akaanguka akaafa. Hofu nyingi, angalia hapa. Hofu nyingi ikawapata watu wote waliosikia haya. Vijana wakaondoka, wakamtia katika sanda, wakamchukua nje, wakamzika. Wamezika na nini?
Siku moja.
Na siku moja. Na wakavalisha nini? Sanda. Sawa ndugu yangu.
Sanda.
Ukisikia sanda ni kitambaa nyeupe. Sawa? Unafungiwa hiyo kitambaa nyeupe, unasokotwa kama peremende, unapelekwa kaburini. Kwa imani yako Yesu alikufa?
Yesu alikufa.
Oh, kama Yesu alikufa, aliwekwa sanduku ama aliwekwa sanda?
Alikufa akafufuka.
Mambo ya kufufuka tutakujia. Je, alipokufa alizikwa na sanda au alizikwa na sanduku?
Hakuzikwa na sanduku wala sanda.
Alizikwa na nini?
Sanda.
Alizikwa na sanda. Josefu alikuwa babake mlezi au babake mlezi? Yusufu alikuwa babake mlezi Yesu ama alikuwa babake mlezi?
Alikuwa babake.
Na alikuwa fundi ambao, sawa? Mbona hakumtengezea kijana yake sanduku?
Sasa hapo sielewi.
Ili uelewe, umeambia uzike watu na nini?
Sanda.
Na ukizika mtu na sanda, utaonekana wewe umekuwa dini gani?
Islamu.
Kwa hivyo Biblia inakuamrisha uwe nani?
Muislamu.
Uko tayari kuwa Muislamu ndugu yangu, okoe maisha yako na moto ya Jahannam.
Okay. Kitu sielewi. Si bado sisi Makristo bado pia tuko tu sawa, tunafuata nini venye,
Oh, kwa hivyo nyinyi Wakristo pia mko sawa tu, mnafuata Mungu.
si ndio? Si ni Mungu tunaomba kweli,
Kweli? Oh, tunaabudu Mungu moja.
tunaabudu Mungu moja.
Asante sana. Kumbe tunaabudu Mungu moja. Asante sana. Wewe unaabudu Mungu namna gani? Unaabudu Mungu namna gani?
Kiaje?
Mimi nikiabudu Mungu napeleka paji la uso chini, na ni amri ya Mungu. Na nimepata ndani ya Qur'an na ndani ya Biblia. Je, wewe unamsujudianga Mungu kama mimi vile Muislamu, ama unafanya ibada yako tofauti na Waislamu?
Mimi pia ni hivyo hivyo tu, nikiabudu Mungu lazima niinamishe kichwa
Unapeleka paka wapi?
kidogo tu hivi, ama naweza piga magoti nikiinua mkono.
Yaani unainamisha tu. Ama unaweza piga magoti. Tunamwabudu Mungu alivyoamrisha au tunavyotaka sisi? Tunamwabudu Mungu vile alivyotuamrisha ama tumwabudu vile tunavyotaka sisi?
Sio tunavyotaka.
Kwa hivyo tuabudu yeye namna gani? Vile ametuamrisha, sawa? Sawa ndugu yangu?
Sawa hiyo.
Ama hatufati amri ya Mungu?
Tunafuata.
Kama tunafata amri ya Mungu, ni lazima tufate vile ametuamrisha, sawa? Sawa ndugu yangu? Asante sana. Ngoja kidogo tu. Mimi na yeye si bora kuliko manabii, sawa? Mimi nimeambiwa nimsujudie Mungu, nikamsujudia Mungu. Sawa? Haya, angalia hapo sasa. Angalia hapo. Hii ni kitabu cha Kutoka 34 aya ya 8. Angalia hapa. Musa akafanya karaka. Ile hivi kidogo, hii pepo unajua kuna pepo hapa. Musa akafanya karaka, akainamisha kichwa chake, ndio hii. Kichwa chake hata nchi, akasujudu. Ni ukweli ni uongo?
Kweli.
Nyinyi Wakristo mnasujudu? Unajua maana ya kusujudu?
Unajua maana ya kusujudu?
Unaweza nini?
Naweza kukueleza, sawa? Haya, shikia hivi baba. Kusujudu ni hivi, kupeleka hivi paji la uso chini hivi. Hivi ndio kusujudu. Sawa ndugu yangu? Na wanadamu gani duniani wanafanya hivyo? Ni Waislamu ama ni Wakristo?
Oh, hata si Wakristo pia tunafanyanga hivyo.
Yaani mnasujudu hivi kama vile Musa alivyosujudu hivi. Hivi.
Naonanga kuna dini zingine zinafanyanga hivyo.
Wewe kwenu unafanyanga?
Kwetu naye hapana.
Wewe ufanyangi. Lakini Musa amefanya nini? 7:3 Nyakati. Sikiza pia wana wa Israeli.
7:3 Nyakati.
Nyakati wa pili.
Hatua pili 7:3. 7:3 7:3. Ehe. Cheki hapa. Angalia hapa. Wakatazama wana wa wakatazama iko tatu. Wakatazama wana wa Israeli wote uliposhuka ule moto, utukufu wa Bwana ulikuwapo juu ya nyumba. Wakasujudu
Wana wa Israeli wakasujudu
kifulifuli hata nchi
kifulifuli hata nchi sakafuni wakaabudu.
sakafuni wakaabudu.
Sawa ndugu yangu.
Umeelewa hiyo?
Musa amemsujudia nani?
Waisraeli.
Musa alimsujudia nani?
Mungu.
Na wana wa Israeli wamemsujudia nani?
Mungu.
Asante sana. Je, kama unatumia hii Biblia unafaa kumsujudia Mungu au unafaa kupiga magoti? 22.
Mungu.
Haya, kama unafaa kusujudia Mungu sikiza hapo. Punguza, toa tu sauti. 22:8. Anzia 9. Hii ni kitabu cha Ufunuo, sikiza Biblia inakwambiaje.
Nasema tu, usiweke karibu, weka tu chini kidogo. Kwa sawa inashika. Inasema angalia hapa. Naye akaniambia, angalia usifanye hivi. Mimi ni mjoli wako na wa ndugu zako wa manabii na wale waishikao
Na wawale,
na wale wawashikao maneno ya kitabu hiki, yani hiki,
kama unashika maneno ya Biblia ya kitabu hicho ufanye nini baba?
umsujudie Mungu.
Kama unashika maneno ya Biblia unaambiwa umsujudie nani? Asante sana. Qur'ani baba 22:77. Wewe umeambiwa kama unashika maneno ya Biblia umsujudie nani? Asante sana. Sikiza na mimi nimeambiwa namna gani? 22:77 Qur'an.
22
77.
Korani.
Hujawahi ona Qur'an, angalia Qur'an ni hii.
Umeshaona Korani wewe? 22
Hii ni Kiarabu original text ya hii kitabu.
22 77. Hii ni 20 na ngapi? Nimeenda mbali, 23. Nataka 22. 22 20 77. Angalia inasema je? Enyi, inasema kwa jina la Mwenyezi Mungu. Enyi mlioamini, salini, rukuni na sujuduni
Enyi mlioamini, salini, rukuuni na tusujudu
na muabuduni Mola wenyu.
na tumwabudu Mola wetu. Unaona sasa? Mimi Muislamu nilipoambiwa na Qur'ani nimsujudie Mungu, nikafanyaje? Ndugu yangu, mimi Qur'ani iliponiambia nimsujudie Mungu, nikafanyaje?
Nikamshuhudia.
Na wewe Biblia ilipokuambia kama unashika maneno ya Biblia umsujudie Mungu, ukafanyaje?
Pia nikamshuhudia.
Ulimsujudia saa ngapi ndugu yangu? Ulimsujudia saa ngapi? Sababu ninaambia unapiga magoti. 85:6 Zaburi baba. Sikiza.
Zaburi 95. Hii ni maneno ya Zaburi 95
6.
kuanzia 6. Zaburi Inasema hivi, hii ni Zaburi, wanaita Psalms kwa Kizungu. Inaitwa Psalms. Inasema njooni tuabudu, tusujudu, tupige magoti mbele za Bwana aliyetuumba.
Njooni tuabudu, tusujudu. Daudi anaambia wanadamu wenzake, njooni tuabudu kisha tusujudu. Hivi tusujudu. Baada ya kusujudu tupige magoti mbele ya Bwana aliyetufanyaje?
Hello.
Zaburi imetuambia njooni tuabudu, tusujudu, tusujudu, tupige magoti mbele ya nani?
Mbele ya Mungu.
Mbele ya Mungu. Kilichotangulia ni kusujudu, sawa? Waislamu wanasujudu, baadaye wanapiga magoti, sawa? Wewe unafanyanga hivyo?
Na inamishanga kichwa.
Unainamishanga kichwa. Hiyo ibada ya kuinamisha kichwa umetoa wapi? Ndani ya Biblia. Biblia inasema watu wamsujudie Mungu, na wewe umekataa kumsujudia Mungu. Mimi Muislamu nikamsujudia Mungu. Je, wewe Mkristo ukionekana unasujudu, watu watasema umekuwa dini gani?
Muislamu.
Na Biblia inakwambia umsujudie nani?
Mungu.
Kwa hivyo Biblia inakwambia uwe nani?
Muislamu.
Uko tayari kuwa Muislamu ndugu yangu? Okoa maisha yako na moto ya Jahannam. Siku ni chache. Uko tayari kuwa Muislamu?
Hapana, mimi niko sawa kwa Ukristo.
Uko sawa kwa Ukristo.
Unajua Mungu mwenye naabudu.
Unajua Mungu yule unamwabudu. Anaitwaje huyo Mungu unamwabudu?
Ameandisha Mungu mwenye alini leta kwa dunia.
Mungu ni sifa. Mungu ni sifa. Kama dereva ama daktari, ama mwana bodaboda ni sifa. Mungu ni muumbaji. Ni sifa, sifa yake ni kuumba. Sawa?
Huyo sasa.
Sawa ndugu yangu. Jina lake anaitwaje?
Mungu ni Mungu, hakuna jina ingine.
Ili tujue tunaabudu Mungu moja.
Mungu ni Mungu, hakuna jina ingine.
Wewe kikwenu anaitwaje?
Nyasaye.
Nyasaye. Asante sana. Kwa Kizungu anaitwaje?
Just God, God.
God, eh? Kwa Kiswahili tunamwita Mungu, sawa?
Mungu.
Ndio mwenye enzi, sawa? Hiyo yote sio jina lake, ni sifa. Sawa ndugu yangu.
Sana itwa nani?
Haya, mpe Qur'ani baba 17:101. Sikiza Qur'ani nakwambiaje. Wewe hujaniambia jina la Mungu yako, lakini mimi nakwambia jina la Mungu yangu ni muumbaji. Na tutaangalia kama tunaabudu Mungu moja, kwa sababu sijaona Wakristo wakiabudu kama vile Biblia inavyosema. Sijaona. Haya.
Inasema kwa jina la Mwenyezi Mungu inasema, sema muombeni Mwenyezi Mungu kwa jina la Allah au muombeni kwa jina la Rahman.
110 eh? Sema. Ndio. Sikia, tunaambiwa na Mwenyezi Mungu tumuombe Mwenyezi Mungu. Mwenyezi Mungu maana yake ni mwenye enzi, sawa? Tumuombe kwa jina la Allah, sawa? Sisi Mungu wetu anaitwa Allah na ndio muumba wa dunia yote na vilivyomo ndani yake. Je, umesema tunaabudu Mungu moja. Hebu nisomee Qur'ani 112:1 ndio tujue kama tunaabudu Mungu moja ama namna gani? Haya, 112:1 Suratul Ikhlas.
Oh, Suratul Ikhlas. Suratul Ikhlas, class Kafirun, class.
Haya,
Inasema kwa jina la Mwenyezi Mungu inasema, sema yeye ni Mwenyezi Mungu mmoja.
ndio sema yeye Mwenyezi Mungu ni mmoja.
Mmoja tu.
Ndio
Mwenyezi Mungu tu ndiye anayestahili kukusudiwa na viumbe vyake vyote kwa kumwabudu na kumuomba na kumtegemea.
Mwenyezi Mungu mmoja, ndio viumbe vyake vyote wanakusudia kwa kumwabudu na kumwomba na kumtegemea.
Inasema hakuzaa wala hakuzaliwa,
Mungu wetu hakuzaa, si mzazi, ni muumbaji, hakuzaa wala hakuzaliwa.
wala hana anayefanana naye hata mmoja.
Hana anayefanana naye, wala hakuna kiumbe inafanana na Mungu wetu. Sawa ndugu yangu, Mungu wetu hana mwana, hana watoto, Yeye ni muumba, anaumba anavyopenda. Sawa ndugu yangu, Mungu wako kuna mtoto?
Ana mtoto.
Hana mtoto. Eh?
Mungu wangu ana mtoto.
Hana mtoto. Yesu ni nani kwako? Unamwamini Yesu kama nani?
Yesu ni mwana wa Mungu.
Si Mungu wako ako na mwana basi, kama ni mwana wa Mungu. Huyo Mungu wako ako na mwana anaitwa nani?
Sasa mimi ni mwana wa Mungu.
Wewe ni mwana wa Mungu. Wewe ulizaliwa na Mungu.
Hata wewe ni mwana wa Mungu.
Mimi si mwana wa Mungu, mimi na baba yangu na mama yangu. Mimi ni kiumbe cha Mungu. Sawa ndugu yangu? Kwani wewe ulizaliwa na Mungu?
Nilizaliwa na mzazi.
Mama na baba.
Yeah.
Sawa ndugu yangu? Mungu anaumba anavyopenda, sawa? Mungu alimuumba Adamu kwa udongo, sawa? Baada ya Adamu kuumbwa kutoka kwa udongo, kwa mwanadamu mwingine akaumbwa tena kwa udongo.
Hakuna.
Ni muujiza ya nani?
Ya Mungu.
Ama si muujiza?
Ni miujiza.
Mwanadamu kutoka kwa udongo ni muujiza, si muujiza?
Ni miujiza.
Baada ya Adamu kuumbwa kutoka kwa udongo, kuna mwanadamu mwingine aliumbwa kwa udongo.
Hakuna.
Eve tunaambiwa alitoka kwa bavu ya Adamu, sawa? Baada ya Eve kuna mwanamke mwingine alitoka kwa bavu ya mwanaume. Ni muujiza ya nani?
Ya Mungu.
Asante sana. Yesu mtoto wa Mariam alitoka kwa mama bila baba, sawa? Muujiza ya nani?
Ya Mungu.
Asante sana. Wewe na mimi tumetokana na baba yetu na mama yetu, sawa? Kupitia manii, maji tu, sperms ya mama na baba. Sawa ndugu yangu? Maji. Leo maji ya mfereji ukichanganya inaweza kuwa mwanadamu.
Yes.
Inaweza kuwa mwanadamu.
Yes.
Lakini maji ya baba yako na mama yako wewe ukawa mwanadamu.
Ni mwanadamu.
Uwezo wa nani?
Uwezo wa Mungu.
Asante sana. Mungu anaumba anavyopenda. Sawa ndugu yangu? Yesu ni kiumbe cha Mungu, mtume wa Mungu. Sawa ndugu yangu? Ukisema Mungu amezaa, ina maana Mariam atakuwa Mungu, sawa? Ama Mariam ni Mungu?
Si Mungu.
Kwa hivyo Mungu akizaa anazaa nini?
Sijasikia Yesu
Hujasikia Mungu akizaa. Kwa hivyo kama hujasikia, ina maana Mungu hana mtoto.
ana mtoto.
Ubarikiwe sana. Uko tayari kuwa Muislamu ndugu yangu? Uko tayari kuwa Muislamu? Ukisema Mungu ana mtoto,
Kuna swali yote unataka kuuliza
Sio kwa sahihi.
ukisema Mungu ana mtoto, unafanya Mungu ni duni sana, atakuwa kiumbe mwenzako. Viumbe ndio wanazaa wanakuwa na watoto. Kwa nini mimi na wewe tuwe na watoto? Kwa sababu tutazeeka kesho, na tukizeeka pengine tuko na mali, tunatakiwa turidhiwe na watoto wetu. Kwani Mungu anazeka? Ndio pastor ulitaka jana kuja hapa. Mchungaji usiache bana. Mungu ana haja gani ya kuwa na mtoto? Mimi na wewe tuko na haja ya watoto kwa sababu tutazeka. Tukigonjeka watatupeleka hospitali. Tukizeeka watatuanika kama blanketi kule nje. Baba, hebu wewe fulani, hebu toa baba na mama kule nje. Mungu anazeka?
Nazeki.
Si mimi naye tunazeka, ndio maana Mungu akatupatia watoto ili watusaidie. Sawa ndugu yangu? Asante sana. Una swali ya kuuliza tena Waislamu?
Sina swali yoyote.
Alafu nimpatie mchungaji. Niko na mchungaji hapa.
Sioni kama sina swali.
Huna swali? Uko tayari kuwa Muislamu?
Sio sahihi.
Unajua Muhammad?
But mimi kitu najua, naomba Mungu muumba mbingu.
Unaomba Mungu. Sijakataa, tunaomba Mungu aliyeumba mbingu na nchi. Lakini ukisema Mungu ni zaidi ya moja, ukasema Mungu ni watatu ndani ya moja, pia unamshirikisha Mwenyezi Mungu.
Mungu ni mmoja.
Mungu ni moja. Hakuna Mungu watatu.
Mungu ni mmoja.
Sasa wewe si Muislamu, twende msikitini bana. Unajificha ya nini? Twende msikitini bana, wewe ni Muislamu.
Si hata Wakristo wanaomba huyu Mungu mmoja tu.
Ngoja nimpatie mchungaji.
Sisi ni
Karibu mchungaji. Mchungaji akiniambia Mungu ni moja, wewe unasema ukweli. Wakristo wanajua Mungu ni moja. Habari yako ndugu yangu?
Nashukuru zako.
Ubarikiwe sana.
Ndio.
Mimi naitwa Ali na mimi ni Muislamu.
Mimi naitwa Musa.
Wewe unaitwa Musa.
Ndio.
Mimi napenda wanadamu wote, nampenda Mungu, nampenda Yesu 100%.
Nashukuru. Ndio. Ndio.
Mimi siwezi kuwa Muislamu kama simpendi Bwana Yesu ambaye ni Isa bin Maryam.
Kweli? Kweli?
Sawa?
Ndio.
Mimi nampenda Isa bin Maryam 100%.
Ndio.
Sawa ndugu yangu, wewe unampenda Muhammad?
Ndio.
Nampenda manake ni nabii.
Ni nabii.
Ndio.
Ubarikiwe sana. Mungu ni wangapi?
Mungu ni mmoja aliyefanya mbingu na dunia ambapo tupo kwa saizi.
Mungu ni moja. Asante sana. Asante sana.
Ndio.
Sasa ndugu yangu, nyote ni Waislamu.
Aha.
Ana swali?
Na una swali lingine?
Nataka kuuliza Waislamu.
Uliza swali yote Waislamu.
Uliza
Mimi ni mwanafunzi tu. Unaona nimeambiwa tu nikaribishe wageni.
Aha. Aha.
Nakaribisha wageni tu.
Sote ni wanafunzi.
Asante sana.
Muhammad ni nani?
Muhammad ni nani?
Ndio.
Qur'ani baba 48:29.
Muhammad.
Ni nani? Asante sana. Swali safi. Tunataka bingu sote tupate ufalme wa Mungu.
Naam. Ndio.
Qur'ani. Simama tu hapo karibu yake.
Wacha nikae karibu na yeye ndio aone Qur'ani.
Ndio.
Sijui kama ameshaiona ama anaisikiaga tu.
Kama anataka kopi tunampatia tu. Zimejaa.
Qur'ani ndio hii sasa.
Naam.
48 hii ni original text ya Kiarabu.
Hey.
Naam.
Sababu mtume aliyepewa Qur'ani alikuwa Mwarabu.
48.
29.
Inasema vipi?
Nasema hivi.
Naam.
Nasema kwa jina la Mwenyezi Mungu inasema Muhammad ni mtume wa Mwenyezi Mungu.
Naam.
Muhammad, umeuliza Muhammad ni nani?
Naam.
Muhammad tunaambiwa na Qur'ani ni mtume wa Mwenyezi Mungu, sawa?
Naam.
Na wewe nilipokuuliza ukasema ni mtume wa Mwenyezi Mungu, sawa?
Yes. Ndio.
Haya, swali lingine.
Swali la pili, Yesu ni nani?
Asante. Yesu ni nani?
Naam.
Yesu ni nani?
Yes.
Qur'ani 3:45.
Quran 3:45.
45. Muhammad, Yesu ni nani?
Naam.
3:45 inasema
Ndio.
Tena usome vizuri.
inasema kwa jina la Mwenyezi Mungu inasema, kumbukeni waliposema malaika,
Ndio.
Naam.
e Mariamu, Mwenyezi 45
Ngapi unasoma? Ya, haya soma tena.
inasema, narudia tena, teremsha kidogo.
Haya.
Inasema kwa jina la Mwenyezi Mungu, kumbukeni waliposema malaika,
Ndio. Waliposema malaika
Mariamu, Mwenyezi Mungu anakupa habari njema za kumzaa mtoto bila mume, bali kwa kutamka neno tu litokalo kwake la kuambia zaa, ukazaa pasina kuingiliwa. Jina lake ni Masihi. Jina lake ni Masihi
Jina lake ni Masihi.
ya Isa
Naam. Isa.
Isa mwana wa Mariamu, mwenye heshima katika
Naam. Naam.
hapa duniani
dunia na ahera,
Hapa duniani
na kule mbinguni.
na miongoni mwa waliopelekwa mbele na Mwenyezi Mungu.
na kule mbinguni. Naam.
Naye atazungumuza na watu maneno ya dini katika utoto wake na katika utu uzima wake, na atakuwa katika watu wema kabisa.
Naam. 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 Wema kabisa. Mhm.
Mariamu akasema,
Naam. Naam.
Tapataje?
Mola wangu, nipataje mtoto hali mtu yeyote hakuniguza? Akasema Mola wake, ndivyo hivyo Mwenyezi Mungu huumba anavyopenda, anapohukumu jambo huliambia kuwa, basi linakuwa.
Uliambia kuwa
Wachia hapo.
ngoja ngoja.
Naam.
Wewe nimalizie.
Uliuliza ni yeye ni nani, sawa?
Okay.
Tunafika yeye ni nani?
Aha.
Na Mwenyezi Mungu
49.
Aha.
atamfunza kuandika na kujua
Ndio.
Taurati
Naam.
elimu kujua elimu na kujua Taurati na
Naam. Naam.
na Injili.
Injili, na atamfanya
Mhm.
Mtume
mtume kwa wana wa Israeli.
wa Israeli.
Ndio.
Asante sana.
Sasa.
Yesu ni mtume wa Mungu kwa wana wa Israeli peke yao.
Mhm. Waisraeli. Uko na Biblia hapo?
Niko
Iko hapa.
Chukua Biblia.
na ndio hii.
Asante.
Chukua Biblia.
Asante.
Fungua Yohana
Ngapi? 3:16.
Toni 16.
3:16.
3:16. Kwa maana jinsi hii.
Naam. Naam. Fungua hapo alafu.
Leta tu maiki tu.
Hamna shida.
Kwa maana jinsi hii Mungu aliupenda ulimwengu hata akamtoa mwanawe wa pekee, ili kila mtu amwaminie asipotee, bali wacha nisome sasa, nisome wazi.
Kuna mahali, kuna mahali, kuna mahali. Naam. Mm.
Najua sisi iko off head tu.
Hatufichi fichi ndugu yangu.
Mm. Mm.
Hiyo nakuja hapo saa hizi.
Naam.
3:16.
Naam.
Haya, nafikiri nimeshafika.
John 3:16.
Naam.
Ndio hii, wacha nisome sasa.
Naam, asante.
Wacha nisome sasa ukiangalia.
Hiyo ni 3:16.
Nasema kwa maana jinsi hii Mungu aliupenda ulimwengu hata akamtoa mwanawe pekee, ili kila mtu amwaminie asipotee bali awe na uzima wa milele.
Nasema nini? Naam. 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 Si shikilia hapo. Inasema for God so loved the world that he gave his only begotten son, that whosoever.
The world. Son.
Katika Kiswahili, subiri, katika Kiswahili inasema na kila, hajasema na wote.
Huyo sa sikiza basi.
Subiri, subiri, anasema na kila, hajasema na wote.
Haya maliza.
Ina maana kuwa kila, yani wewe ni mmoja, haijaongelea katika uwingi, imezungumza katika umoja. Manake sasa mimi ni mtu mmoja, Ndugu yangu ni mtu mmoja, hajasema na wote watakayoamini, anasema na kila katika umoja, hajasema katika wingi. Sasa mimi ambaye sasa ni Musa ambaye nimemwamini yule ni mmoja, yule Yesu ni mmoja, nikamwamini Yesu.
Yule Yesu ukamwamini Yesu. Asante sana.
Basi subiri, ngoja nimalizie.
Sijakataa. Ngoja basi. Biblia ngoja. Oh, unatafsiria bado.
Inasema but that the world through him might be saved.
Through him.
Through him.
Asante sana.
Sio, subiri.
Sijakataa.
Ngoja kidogo nimalizie.
World, ukisema world, maliza.
Ngoja nimalizie tu. Ya kwamba dunia kupitia yeye, ya kwamba sio kupitia nabii fulani. Hajataja nabii hapa, hajataja nabii Musa.
Huyo yeye hatukuambia ni jina gani.
Subiri kidogo.
Huyo mmoja unasema hatukuambia na Biblia jina yake.
Subiri kidogo nimalizie. Nataka kumalizia tu alafu nikupe taarifa.
Haya, maliza alafu ndio nipe nafasi.
Anasema sasa kupitia katika Kiswahili, maana Mungu sasa hapo chini nasema maana Mungu hakumtuma mwana ulimwenguni ili ahukumu ulimwengu, bali ulimwengu uokolewe katika yeye. Endelea.
Haya, umemaliza. Ukisikia ulimwengu, hii ni ulimwengu gani? Hii iko hapa.
Mataifa, ulimwengu ya mataifa.
Mataifa wa Israeli, sawa? Ulimwengu wa mataifa, sawa?
Hakuna mahali imetajwa mataifa ya Israeli, anasema mataifa.
Angalia, nchi takatifu, mataifa wa watu gani?
Ile ni maandishi ya binadamu, ni binadamu alifanya kuandika hivi.
Matakatifu wa watu. Ai, kwani hii ingine nani ameandika?
Wote hatujaelewa.
Haya, nauliza hivi, tunarudi kwa Yohana.
Qur'ani pamoja na Biblia imeandikwa wote na binadamu na mwanadamu.
Sikatai, tunarudi kwa Yohana John 3:16.
Ndio. Asante. Asante.
Mungu alisahau kutuambia alituma mwanawe Yesu. Kwa hiyo andiko
Hakusahau.
hakusahau.
Naam.
Kama hakusahau, mbona hakusema nimemtuma mwanangu Yesu? Kwa nini hakusema nimemtuma mwanangu Yesu? Ngoja kidogo tafadhali.
7:5 Mathayo.
Ngoja kidogo.
Hata nataka kwenda hapo.
Ataenda tu. Nauliza hivi, hiyo andiko imesema huyo mwana ni Yesu ama sio Yesu?
Naam. Naam. Yesu ni mwana wa Mungu.
Hiyo aya John 3:16, kwa maana jinsi Mungu aliupenda ulimwengu kidogo.
Sasa katika
John 3:16, kwa maana jinsi hii.
ndio nataka niende sasa kwingine chini, maanake katika utafsiri ya Biblia sio ya haibaki pale pale.
Kuna mahali Yesu alitumwa na Mungu alitaja kwa jina.
Katika utafsiri wa Biblia haibaki pale pale. Naam.
Sawa? Lakini hapa kwa John 3:16 Mungu hakutaja jina. Mimi nataka nikupeleke mahali Yesu ametajwa kwa jina.
Aya, nipelekee pale, nitashukuru sana.
Sawa ndugu yangu, ili ufurahi.
Nitashukuru sana.
Haya. Sawa sawa. Angalia hapa.
Naam.
Kitabu ni cha Matendo ya Mtume 13:23.
Asante. Sema vipi?
Si utasikia tu.
Naam.
Inasema hivi, katika uzao wake mtu huyu, katika uzao wake mtu huyu Mungu amewaletea Israeli mwokozi. Mungu amewaletea Israeli kitu gani?
Israeli nani?
Ngoja, Israeli ni Yakobo na mimi siko na wewe hauko.
Okay. Mimi sio Mwisraeli.
Wewe si Mwisraeli.
Okay.
Katika uzao wake mtu huyu
Kuna vile mimi nimefanywa kwa neema ya Mwenyezi Mungu Israeli.
hakuna, tutafika huko. Hapa tunaambiwa katika uzao wake mtu huyu
Maanake mimi ni Mwisraeli kwa neema, sio kwa vile kuzaliwa.
hakuna shida. Leo tutakuchunguza. Tutakuchunguza. Na usikimbie, usikimbie, tutakuchunguza kama wewe ni Mwisraeli.
Nakimbia kazini.
Oh, unaenda kazi.
Naenda kazi.
Lakini sikiza hii andiko.
Na kazi.
Katika uzao wake mtu huyu Mungu amewaletea Israeli mwokozi, yani Yesu, kama alivyoahidi.
Naam.
Hawa wana wa Israeli waliahidiwa na Mungu watapewa mwokozi ambaye anaitwa Yesu. Wewe Musa Mwafrika mwenzangu, uliahidiwa na nani?
Naam. Asante. Kwa sababu ya muda, wacha niondoke. Hiyo swali nitajibu kesho.
Ndugu yangu. Haya, sawa sawa. Haya, nani ako na swali? Njoo tu babu. Njoo babu, siuliza swali moja. Maliza dawa kidogo.
Kwani nataka kudanganyana tu, hamtaki kuambia.
Ndugu yangu, uliza swali. Any question about Islam?
Mi sina swali, lakini napenda tu kujua ukweli.
Unapenda kujua ukweli? Wa alaikum salam Sheikh. Kama unapenda kujua ukweli, Yesu ni Muislamu. Si unataka kujua ukweli?
Hapana.
Ai.
Tunasema hapana.
Kumbe hutaki kujua ukweli? Nani anataka kujua ukweli? Wewe umesema anataka kujua ukweli. Nilipomwambia Yesu ni Muislamu akashangaa. Hujaniuliza kwa nini amekuwa Muislamu. Niulize swali.
Kulingana na venye najua haiwezi kuwa hivyo.
Asante sana. Tutarudi hapo. Yesu mimi najua ni Muislamu. Mimi mahali aliko yeye ni Muislamu. Na wewe?
Ni Mkristo.
Yeye ni Mkristo. Imeandikwa wapi Yesu ni Mkristo kwa Biblia?
Sababu alikuja kwa Wakristo.
Alikuja kwa Wakristo. Imeandikwa wapi Yesu alikuja kwa Wakristo?
Unajua sijachambua Biblia sana, lakini mimi ni Mkristo kwa imani.
Na wewe ni Mkristo? Wewe ni Mkristo. Haya, sikiza. Sikiza nikwambie Yesu alitumwa wapi, alafu nipeane mic kwa walimu wengine. Angalia hapo. Karibu sana baba, utauliza swali. Acha nimalize huyu. Angalia hapa. Hii ni 24. Nafikiri unajua kusoma Kiswahili. Akajibu akasema, sikutumwa ila kwa kondoo waliopotea wa nyumba ya Israeli. Hapa.
Aha.
Wewe ni Mwisraeli? Mimi si Mwisraeli.
Wewe si Mwisraeli?
Mimi si Mwisraeli. Na wewe?
Sasa mimi ni Mwafrika, sijui inaenda aje inakuwa mimi ni Mwisraeli pia.
Asante sana Ustadh Hassan Kariuki. Ndugu yetu hajui, lakini yeye anajifananisha na Waisraeli na yeye kibibilia tu.
Najifananisha kwa kibibilia tu, naweza jifananisha.
Lakini mimi si Muisraeli na wewe si Muisraeli. Sawa? Karibu sana Ustadh Hassan Kariuki. Nyote mnapewa nafasi. Njoo usiende. Karibu tu, karibu tu hapa. Nyote mpange line. Ora kidogo hebu.
Ndio wa kwanza.
Ngoja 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 kidogo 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 tafadhali. Kidogo.
Mimi swali langu,
Ngoja kidogo, ngoja kidogo, ngoja kidogo.
Ngoja wewe, ngoja kidogo tupatie nafasi yako.
Kidogo tu, dakika moja tu. Just a minute.
Ah. Sasa
Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh.
Wa alaikum salaam.
Bado tuko katika pale kiwanjani pale juu kwa reli na tunapata maswali kuhusiana na Uislamu. Sijui ndugu yangu naitwa nani?
mimi naitwa Johnston.
Johnston. Na mimi naitwa Hassan.
Sasa swali langu linakuja upande wa Uislamu?
Swali yako ni gani ukitaka kuuliza Naam.
Mbona mkichinja kitu kama ng'ombe, mbuzi mnatoa viatu? Swali la kwanza. Swali la pili, amuchinji tu kama kichwa imeangalia pande yoyote, kama chini ama juu, ni kwa nini?
Asante sana. Swali lako liko mzuri sababu umeuliza mbona sisi tunachinja kama tumefanya nini, tumetoa nini?
Viatu, tumevua viatu.
Hatutoagi viatu tukichinja. Hiyo kwanza, hiyo ni out.
Hiyo ni X kwanza.
Hakuna kutoa viatu. Tunachinja na ndio naona tumekubaliwa mpaka na serikali ya Kenya tuchinje, kwa sababu sisi kwanza Waislamu, Muislamu hawezi kukupatia nyama ambayo amekufa. Watu wengine anaweza kachinja nyama huko imekufa, pengine akakuja kauzia watu, lakini sisi Waislamu hatuwezi chinja mnyama ambaye amekufa. Na ya pili, sisi tukichinja mnyama tunataja jina la Mwenyezi Mungu. Wewe ukichinja mnyama unataja nani?
Mimi nachinja tu.
Wewe unachinja tu.
Nachinja.
Tunaona makosa ile mko naye. Sababu ile mnyama hata ni kondoo, ni mbuzi, ni chicken, unachinja, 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 lazima useme kwa jina la Mwenyezi Mungu, kwa sababu utatoa uhai kiumbe aliyeumbwa na Mungu, unasema kwa jina la Mwenyezi Mungu. Ndio unaona sisi tukienda kuchinja, kwanza tunatengeneza kisu mzuri, Tuna utaratibu mzuri sana wa kuchinja. Sio kama vile watu wengine wanashika kuku wananyonga shingo. Wazee wama watu wafanyi hivyo.
No, wanafanya.
Wengine wanaweka kuku kwa mlango, wanaweka shingo hii mlango ni ya chuma, anagongesha mlango kichwa huko na hiyo wengine huko. Hujaiona hiyo?
Hiyo sijaona.
Hiyo iko kama una habari.
Mimi najua kuchinja.
Watu kuchinja, tunachinja kwa jina la Mwenyezi Mungu. Tunaambiwa chochote tunataka kufanya. Ndio naona kila Muislamu akitaka hata kula chakula anasema bismillah. Kwa jina la Mwenyezi Mungu. Na wao ukitaka kukula unakulaga na jina la nani?
Sinaomba.
Unaomba nani?
Sinaomba Mwenyezi Mungu.
Unamwambiaje ukikula?
Nashukuru kwa ile chakula amenipea.
Wewe kidogo tafadhali. Kama una swali kuja hapa.
Kwa ile chakula yenye nimepata siku hiyo.
Usigurume huko nyuma.
Unashukuru nani sasa hiyo?
Mwenyezi Mungu.
Mwenyezi Mungu ngapi?
Kwani Mwenyezi Mungu ni wangapi? Si ni mmoja?
Oh, ni moja, kumbe unajua eh?
Hiyo najua.
Swali unaulizwa.
Oh, nikuuliza na kuuliza kwa sababu kuna wengine wanasema Mungu ni watatu katika moja ama hawako.
Bana, Mungu ni mmoja.
Wewe nimeona uko sawa.
Swali la pili.
Na ngoja kidogo. Kwa hivyo sisi huwa mnyama tunamuelekeza pale inaitwa kitu kinaitwa kibla. Kibla tunamuelekeza upande ya Maka. Upande ya nini? Ya Maka. Kwa sababu Maka ndio katikati ya dunia. Ndio katikati ya nini? Ya dunia. Na hata manabii wale wana Israeli zamani wakiabudu walikuwa wanaelekea Yerusalemu. Hata ukisoma kitabu cha Danieli utaona walikuwa na kiabudu wakielekea Yerusalemu. Wote. Kwa hivyo watu walikuwa na direction. Na ndio naona mambo mengi ambayo inafanyika, wazee walikuwa wanaenda milimani, ama ni uongo kweli?
Ukweli.
Walikuwa na direction pahali wanaenda. Hata ukiuliza watu wa kutoka hapa Central, hapa Mount Kenya, hawa watu walikuwa wakiomba wanaelekea wapi?
Pande ya Mount Kenya, si ndio? Kwa hivyo wazee wa zamani walikuwa na direction na walikuwa na wameshafikiwa na dini, walikuwa wanajua mambo mengi ambayo watu wa leo hawako. Wazungu ndio wamekuja kugawanya watu.
Nikuelewa.
Ni kweli si kweli?
Ni kweli hiyo, nimeelewa.
Umeelewa hiyo ya kwanza?
Hiyo ni ukweli.
Haya, ya pili ni gani?
Swali la pili, mbona mkiingia msikitini wanaume wanakaa kando na wanawake pia wanaombea kando? Mbona msikue pamoja?
Oh, kwa nini tukiingia msikitini wanawake kando na wanaume kando? Unajua kwanza katika maombi inatakikana mtu awe mtulivu sana, ama kweli rongo?
Ukweli.
Kwa sababu wakati unaenda kumwabudu Mungu, Mwenyezi Mungu ndio aliye juu juu ya kila kitu, si ndio? Kwa mfano nikupe example kidogo. Wewe ukitaka ukialikwa na governor leo, sema umealikwa na governor leo, utafanyaje kwanza?
Nani Sakaja?
Kwa mfano umealikwa, simtaji mtu lakini Utavaa vizuri, unaenda mzuri.
Utavaa vizuri. Utavaa vizuri na niende kule.
Sasa hiyo utatoa ile suti yako ile mzuri na kiatu ung'arishe vizuri. Je, ule alikuumba ambaye ameshikilia uhai wako saa hii, ambaye akisema leo unaondoka unaondoka, unafaa kufanya nini ukimuomba?
Ukae vizuri.
Unafaa kuwa pale, kwenda pale kama umenyenyekea na utaratibu. Sasa nyinyi maombi yenyu unaenda unaomba mkiwa na wanawake, si ndio? Pengine mwanamke amekuja amevaa kale kanguo kamefika hapa, si unakajua kale kadogo, Na wewe uko hapa, Utashughulika na ibada ama utashughulika na hii?
Utashughulika na ibada.
Unaona miguu imefika hapa. Ngoja kidogo, tusidanganyane. Tusidanganyane, tuongee ukweli. Yeye kanguo kake amekaa chini, kamerudi mpaka wapi?
Mpaka huku.
Wewe unaona miguu meupe. Sasa utashughulika na ibada yako ama ni miguu?
Hapo umeniweza.
Hapo ni ibada.
Na huko anaficha na Biblia.
Unaona? Unaona sasa?
Kweli.
Sasa wanawake sisi katika msikiti, wachana watu wajie. Katika msikiti sisi, msikiti wanawake wanakubaliwa kuingia msikitini, lakini wanawake wanakaa upande yao. Kama msikiti ni moja, pengine si kubwa ni ndogo, itawekwa kuna imekatwa katikati na pasia, wanawake wanakaa nyuma na wanaume wanakaa mbele, kwa sababu wanaume ndio Viongozi.
Viongozi.
Sasa kama msikiti pengine kuna gorofa, unaweza kusikia wanawake wamejengewa juu, na sisi wanaume tuko wapi?
Chini.
Tuko chini. Kwa sababu tumeenda pale kumwabudu Mungu, hatukwenda pale kuangaliana. Lakini ukienda pale unasema ati wewe unaabudu Mungu na huyu mwenzako wako hapa, Unajua negative na positive ukiweka pamoja inakuwa nini?
Nalipuka.
Inawaka moto. Sasa nyinyi mnaweka negative na positive pamoja. Sisi hatuweki negative na positive pamoja. Negative kando, positive kando. Unaona ndugu yangu? Na Biblia inasema namna gani? 12:12 Zakaria.
Biblia, hata maneno mingi sikiza Biblia.
Alimu, achana na mtu wa nje. Ali, achana na mtu wa nje. Achana na mtu wa nje. Kama ako na swali atakuja hapa.
Mambo ya Zakaria 12:12 inasema hivi: kila jamaa peke yake, jamaa ya nyumba ya Daudi peke yao na wake zao peke yao, jamaa ya nyumba ya Nethani peke yao na wake zao peke yao, jamaa ya nyumba ya Lawi peke yao na wake zao peke yao, jamaa zote zilizosalia kila jamaa peke yake na wake zao peke yao.
Umeona Biblia inasema, kumbe Biblia inasema wanawake peke yao na wanaume peke Umeshaisomewa hiyo na mchungaji?
Peke yao. Bado sijasomewa hiyo. Bado.
Tena ninyi sijui mnaabudu aje. Nyinyi mnaabudu aje kwanza?
12 soma.
Ningependa pia unisomee mahali Biblia inasema mkiingia, watu wakiingia kanisani wanavua viatu. Si nyinyi muo mnavua viatu?
Sisi tukienda msikitini tunavua viatu. Kwa sababu kwa mfano wewe ukiingia kwa nyumba yako, nyumba yako inakuwa unakutaka imeoshwa, sio?
Ukweli.
Unaingia na viatu ama unatoa kwanza?
Unatoa.
Kwa sababu kwa nini unatoa viatu ukiingia?
Isichafuke. Isichafuke.
Isichafuke. Wewe kwa nini nyumba ya Mungu ukanyange mavi, ukanyange takataka, uende uingie tu? Unamheshimu Mungu kweli?
Hapana. Kwa nimekuelewa.
Umenielewa?
Nimekuelewa hapo.
Kwa hivyo kutoa viatu ilikuwa ni desturi. Hebu tatu tatu hapa kutoka. Tatu tatu kutoka. Shika.
Niko naye.
Ungeshika hiyo iko na commentary yake.
Oh, commentary.
Tatu tatu kutoka.
Mambo ni ya kutoka.
Tatu tatu.
Kuingia ni ya kutoka. Haya.
Kutoka 3:3. Inasema hivi, kitabu cha Kutoka, Musa akasema, nitageuka sasa niyaone maono hayo makubwa, na sababu gani kijiti hiki hakiteketei? Bwana alipoona ya kuwa amegeuka ili atazame, Mungu akamwita kutoka katikati ya kile kijiti, akasema, Musa. Musa akasema, mimi hapa. Naye akasema, usikaribie hapa, vua viatu vyako miguuni mwako, vua viatu vyako miguuni mwako, kwa maana mahali hapo usimamapo ni nchi
takatifu. Hebu tena maelezo yake hapo chini.
Commentary, sikiza.
Inasemaje?
Mungu anamfunulia Musa jina lake, mimi niko ambaye niko. Ngapi?
Hapo kwa viatu. Haya, wacha tutuachie hapo kwanza. Kwa hivyo Musa anaambiwa hapo umesimama ni pahali nini?
Patakatifu.
Kwa hivyo pahali unaabudia Mungu ni pahali nini?
Patakatifu.
Pahali patakatifu panafaa pawe
Uwe pasafi.
Ufai kufanya kuomba na nini?
Na viatu.
Naomba na nini?
Na viatu.
Ukiingia chooni, ukikojoa, unakuja unaingia wapi?
Kwa choo.
Ukitoka kwa choo, unakuja unaingia wapi?
Kanisani.
Kanisani. Hiyo haiwezekani hiyo. Hiyo haitakikani. Inatakikana ukimuomba Mungu, unamuomba vizuri kwa utaratibu, ukiwa msafi wa moyo na nje. Sawa? Na sisi tukiomba, nyinyi mkiomba mnafunga macho.
Tunafunga macho. Kuna wale wanafunga, kuna wale wanaangalia.
Amri ya kufunga macho ilitoka wapi?
Hiyo sijajua.
Kwa sababu siku hizi
Hiyo sijalia. Sijaielewa hiyo.
Sasa ukifunga macho, na siku hizi kuna majamaa wale wanachukuaga masimu. Simu iende utalaumu nani?
Wewe mwenyewe. Unajilaumu.
Yesu alikuwa duniani. Yesu alikuwa duniani. Akiomba ameshaifunga macho hata siku moja.
Hiyo sijui kama alifumba macho ama aliomba akiangalia.
11:25. 11.
11:25 kitabu cha Mathayo inasema.
Nataka kwenda uende pale kwa Lazaro. 11.
Haya. 11 inasema hivi. 11:25 inasema, wakati yule Yesu akajibu akasema, nakushukuru Baba Bwana wa mbingu na nchi, kwa kuwa mambo hayo
Pale anafufua Lazaro. Hebu soma 30 na 40. 11:40 soma.
Hajafika.
Yohana.
Oh, Yohana sawa.
Yohana, mimi naongea kuhusu Yohana.
11:40 Yohana yasema. Haya. Haya 11:40 inasema hivi. 40. Yesu akamwambia, akawaambia. Yesu akawaambia, mimi sikukuambia ya kwamba ukiamini utaona utukufu wa Mungu? Basi wakaliondoa lile jiwe.
Rudi juu, rudi juu kidogo.
Basi Yesu hali akigeuka.
Rudi anzia 38.
Ndio nimeanzia.
Endelea.
Basi Yesu hali akigeuka tena nafsini mwake akafika kwenye kaburi, nalo lilikuwa hapa. Haya ni wapi sasa?
Soma tu hapo. Sawa, endelea.
Wapi hapo?
Hapo hapo kulikuwa umeanza hapo.
Oh. Basi Yesu hali akigeuka tena nafsini mwake akafika kwenye kaburi, nalo lilikuwa ni pango na jiwe limewekwa juu yake. Yesu akasema, liondoe jiwe. Martha dada yake yule aliyefariki akamwambia, Bwana, ananuka sasa, maana amekuwa maiti siku 4. Yesu akamwambia, mimi sikuambia ya kwamba ukiamini utaona utukufu wa Mungu?
Endelea.
Basi wakaliondoa lile jiwe. Yesu akainua macho yake juu.
Yesu akainua macho yake juu akifanyaje? Maliza hapo.
Hakufunga macho.
Maliza hapo. Yesu akainua macho yake.
Yesu akainua macho yake juu akasema, Baba.
Yesu anamuomba Mungu, macho yake imeangalia wapi?
Juu.
Juu. Amefunga macho?
Hapana.
Na nyinyi mnafunga nini?
Na wewe unaomba ukifunga
Macho.
Ndio mnafungishwa macho. Unaona mchungaji anasema fungeni macho tuombe. Ama sio hivyo?
Ni kuamini.
Fungeni macho tuombe.
Baba, tunakuomba kwa jina la Yesu. Baba, unaona hiyo maneno ya kufunga macho ilitoka wapi?
Tai, kwa mapasta sasa nimeona kwa wachungaji.
16 16:30. Ngoja kidogo nakuja, wewe ndio namba 2.
16:30 Yohana.
16 Methali 16:30. Usijaribu kufunga macho tena. Wewe nani? Kama uko na swali, si kuja hapa.
Jamani, una swali ama una?
Unapiga kelele huko, kuja tu hapa, uliza swali yako.
Utapewa.
Mwanaume kamili anataka kwa wanaume wenzake.
Bwana njoo hapa bwana.
Ah, ndio wanaume kamili. Lakini ukiona mtu anaongea kule nyuma, sitaki kukupatia jina, lakini wewe kuja hapa. Haya, soma.
Afumbaye macho.
Mtu wote ambaye anafunga macho akiomba.
Hiyo ni kitabu gani?
Methali 16:30, ukifunga macho ukiomba, ehe.
Methali 16:30. Afumbaye macho. Afumbaye macho.
Ndio.
Kusudi lake ni kuwaza yaliyopotoka.
Kumbe wewe wakati mnafunga macho kuwaza nini?
Yaani ulipoteza kifunguo miaka mwaka jana unakumbuka leo.
Nini?
Sijawahi soma hapo.
Unafunga macho.
Hujawahi soma hapo. Leo amesoma. Sasa kuanzia leo utakuwa ukifunga macho?
Hapana. Hapana.
Methali 16:30.
Naelewa.
16:30.
Methali 16:30. Andika uende ukasome nyumbani.
Nataka nirudie. Yesu anasema nataka nirudie.
Ah, rudia.
Methali 16:30 babu.
Methali 16:30.
Hiyo kanisani usomewi.
Hiyo utasomewa.
Kwa nini?
Soma, soma.
Na ukisomewa utatoka kanisa sababu ukifumba macho hujaabudu.
Eh.
Inasema hivi, afumbaye macho, afumbaye macho, kusudi lake ni kuwaza yaliyopotoka.
Ndio hivyo. Ndio hivyo. Haya, swali lingine. Wewe ndio uko na swali?
Mimi yangu imeisha.
Ah, nani alikuwa namba 2?
Yako imeisha. Huyu
Imeisha.
Wewe ndio ulikuwa namba 2?
alikuwa kabla ya huyu.
Oh, haya. Haya, unaitwa nani kakangu?
Mimi naitwa Musia.
Njoo sasa nafasi yako.
Eh?
Huyu akitoka
Benedict Musia.
Benedict Mwesia.
Musia.
Musia.
Eh.
Ah, swali lako ni gani? Unataka kuuliza Waislamu jioni ya leo.
Mi niko na swali hapo kuhusu Waislamu leadership. Mimi kitu ya kwanza mimi ni Mcatholic. Hatufungangi macho. Kwa Catholic tunakuanga na wachana na misa.
misa
Kitu ya kwanza Catholic ni moja. Si kwenyu kwanza mnijibu hiyo kama msikiti ni moja.
Msikiti ni moja lakini iko mingi. Na mimi si lazima nitoke hapa na msikiti iko hapa niseme msikiti yangu iko Kawangware ama niseme msikiti yangu mpaka niende Rongai.
Ngware,
Hapana, sio kama nyinyi.
Mahali
Wewe msikiti popote ukisikia Allahu Akbar, Allahu Akbar, ukisikia jina Mungu ni mkubwa, Mungu ni mkubwa, hapo hapo unaingia hiyo nyumba.
unaingia hapo, unaingia
Hakuna kusema hii ni naenda kwa yangu, yangu iko huko. Si nyinyi mnasemaga hivyo?
sindakwambia Catholic ni moja hata nikienda wapi.
nauliza, ndio
Oh, Catholic ni moja.
Ndio nilikuwa nasema haya.
nakuuliza kama Catholic hakuna kwa hii kijiji, unaendanga wapi?
Kwa hiki yani nasema hata niende Mombasa, niende nipate. Najua ni hiyo hiyo yenye inasomwa hapa Nairobi ndio inasoma Amerika na ndio iko kila mahali.
Ya Wakorino unaingia?
Oh, okay, ngoja kidogo Ali.
Ingiange.
Wakorino unaingia?
Ali ngoja kidogo. Ali
Oh,
Ndio hatuelewani.
ngoja kidogo.
sio moja.
Ngoja kidogo.
Ndio nataka kusema kwa Korani mnakuanga na hiyo mpangilio ya venye sisi sasa kama Catholic tunakuanga.
Ngoja kidogo.
Yenye inasoma
Vile tu ratiba ya kanisa
Oh, ratiba. Ratiba yetu na nyinyi haifanani.
fanane,
Kwa sababu kwanza sisi maombi yetu na nyinyi ni kama mashariki na magharibi. Unajua hivyo?
Hiyo maombi ni sawa.
Maombi mnaomba aje?
iko tofauti
Maombi nyinyi mnaomba aje kama Katoliki?
Maombi unajua
Tuonyeshe tu vile mnaomba.
hapa practical.
Hapa hatu practically.
Wacha
Kwa sababu sisi tunaomba hivi 22 77 tunaomba namna hiyo.
tunakuonyesha hapa, angalia, tunakuonyesha practically.
Hivyo ndivyo tunaomba.
Yako usifiche fiche.
Shika mwalimu wangu.
Nitafanya mimi, wewe endelea. Mimi nitafanya, wewe endelea. Wewe endelea, mimi nitafanya.
Naam.
22 78, angalia hapa. 22 77. Enyi mlioamini, enyi mlioamini, salini, rukuuni hivi, rukuuni na sujuduni hivi, sujuduni hivi, na muabuduni Mola wenu.
Angalia. Unaona? Sisi tukiabudu tunaweka kichwa wapi?
Chini.
Wewe unaweka kichwa chini.
sisi tunapiganga magoti.
Nani alikuambia upige magoti? Naomba hiyo aya.
Haya kwa Biblia wa Kristo, Wakatoliki sio wa Kristo, Wakatoliki
Bali uliambiwa wewe unapiga Wakatoliki wakiomba upige magoti.
Ngoja hapo tu. Kuna kwa hiyo maombi yenu mnaombanga.
Si mnasimamanga hivi saa ile mnaomba kama
Hatusimami hivyo vile umesimama.
Ngoja tu. Yaani venye sawa tu, wacha sijui sasa hapo.
Ni sawa tu, ni sawa endelea.
Sinaonana kama mnaendelea, kama mnasomewa, naona nyinyi nyote mnaenda chini, mnakaa, mnaamka, mnasimama tena, mnaendelea. Yaani inakuwa ni kama hiyo maombi, yaani ni kama mnaenda pamoja.
Tunaenda kabisa, sisi tunaenda, yani tunakuwa tu na utaratibu. Tunaenda pamoja sisi zote.
Si ndio?
Hakuna mmoja anarudi nyuma, hakuna mwingine anarudi nyuma. Unaona?
Sisi zetu tunakuanga hivyo.
Nyinyi hamko hivyo.
Tunakuanga hivyo. Utuonyeshe.
Kwanza ngoja kidogo. Kwanza ya kwanza, hii mnafanyaga hii ya kusujudu kwanza.
Lakini tunaendanga chini, tunapiganga magoti.
Mnapiga magoti. Na Biblia inasemaje?
Hapo sasa unajua mmesomea Korani.
Haya 17:3 Nyakati wa kwanza.
Biblia tunakusomea.
Wa pili. Sikia sasa kwanza.
17:3 Nyakati wa pili. Na hii ukisema ni Agano la Kale tunakupatia Agano Jipya pia. Haya. 17:3. 7:3 Nyakati wa pili. Angalia hapo. Nyakati wa pili 7 aya ya 3. Angalia hapo sasa ndugu yangu. Angalia hapa. Wakatazama wana wa Israeli wote uliposhuka ule moto, utukufu wa Bwana ulipokwepo juu ya nyumba, wakasujudu kivulivuli hata nchi sakafuni, wakaabudu Mungu, wakamshukuru Bwana.
Unaona haya maneno?
Sawa.
Wana wa Israeli wanaweka uso wapi?
Chini.
Chini.
Nchi ni wapi? Nchi ni wapi?
Chini chini.
Nchi chini. Kwa nini wewe ufanye hivyo?
Hii ni Biblia, sio Qur'ani.
Hiyo ni Biblia.
Kwa nini hamfanyangi hivyo?
Haya.
Kwa nini ufanye hivyo nyinyi wa Katoliki?
Ha?
Biblia inaamurisha msujudu.
Si tunaendaga chini.
Kwa nini hamsujudu?
Si tunapiganga magoti.
Kwa hivyo mmepinga kitabu gani?
Umepinga Biblia?
Ha?
Unapinga Biblia?
Haijasema.
22 na 22:9. 22:9 Ufunuo wa Yohana.
Haya. 22:9. Angalia hapo. Hey. Naye akaniambia, angalia hapo. Naye akaniambia, angalia usifanye hivi. Mimi ni mjoli wako na wa ndugu zako manabii na wa wale washikao maneno ya kitabu hiki.
Wanashika
Sujudie Mungu.
maneno ya kitabu hiki.
Kama unashika maneno ya Biblia, unamsujudia Mungu hivi hivi.
Wanashika maneno ya kitabu hiki.
Haya, sawa.
Ngoja, si sawa, si sawa, si sawa.
Unashika maneno hii.
Wewe maneno ya kitabu hiki unashika.
Nashika.
Na Biblia inasema na wale wanaoshika maneno ya kitabu hiki ya Biblia wafanyaje?
Eh?
Wafanyeje?
Washudu.
Eh?
Sawa.
Wewe tangu uzaliwe umeshai sujudu?
Ah.
Kwa nini?
Hapo sisomewa hapo.
Kwa nini hawakusomei hapo? Na hapo ndio penye maneno. Kwa nini hamsomeagu hizo?
Leo tunakusomea, utafata?
Sawa. Eh?
Leo
Leo umeiona wazi mchana. Eh? Hairudiwi tena. Iko?
Sawa. Like, kwa ngoja hapo kuna swali lingine nataka kuuliza hapo.
unataka. Haya, sawa, tukujibu.
Uliza ingine.
Kama hapo tumeelewana, hapo ni sawa.
Lakini hapo tumeelewana.
Kuna kwa Waislamu sasa tumeingia sasa kwa Catholic. Kuna kwanga kama ni hapa Mkuru, inaitwa Mkuru kuna kwanga na parish. Tunatoka parish tunaenda diocese. Unapata parish kuna father in church. Unatoka juu unapata archbishop, bishop kwa diocese, anapata archbishop
Yaani cheo, mamlaka, mamlaka kwenda juu.
Mpaka tunakuwa na cardinal alafu na pope. Ebu kwenu unajua nasikianga kwa Waislamu kuna maimamu, kuna sheikh, lakini siwangi hiyo cheo penye inaendanga sasa.
Asante sana. Kabla sijaenda huko kwa Uislamu, nataka nimalizie hapo. Umetaja kuna deacon, kuna nani wanapanda hivyo mpaka wanaenda kwa Pope.
Mpaka
Pope mnamuitaga aje? Mnamuitaga aje?
Baba Mtakatifu.
Ongea ukweli, usifiche watu. Tuko mchana tunaongea mambo ya Mungu. Tunataka watu wajue ukweli.
Alikataa alisema hivyo, lakini tunamuitanga hivyo Baba Mtakatifu, lakini yeye alikataa.
Mlikuta
Usemangi hiyo kanisa?
Tunamuitamanga Mtakatifu.
Baba nani? Umeshaisikia mtu mwingine anaitwa Baba Mtakatifu?
Mungu peke yake.
Aliye mtakatifu ni nani? Kati ya mbingu na katikati ya mbingu na ardhi.
Ni Mungu.
Ni Mungu. Haya, 23:9 kwanza Mathayo, nimalizie hapo nikuja kwa maimamu sasa.
23:9 Mathayo.
Inasemaje?
Yaani Pope awe mtakatifu na anakula githeri. Ngapi ngapi baba?
23:9.
23:9 Mathayo. Inasema hivi: wala msimwite mtu baba duniani, wala msimwite mtu baba duniani, maana baba yenu ni mmoja aliye wa mbinguni.
Usimuite mtu baba wapi?
Duniani.
Na wala muita nani?
Yeye alikataa, alisema siitwe.
Si alikataa, amekataa wapi na anaitwa mpaka leo? Wewe unamuita nani?
Sawa.
Na Biblia inasema usimuite mtu baba hapa duniani. Baba yenu ni moja ambaye ako wapi?
Si unaitanga baba yako baba.
Haya.
Haya ni swali hapa.
Tukuja sasa kwa Waislamu.
Nitoe
Ukauliza kwa Waislamu sasa. Ngoja kidogo nimalizie. Namalizia tu.
Unajua ndugu yetu alikuwa anauliza tofauti ya kusujudu na kupiga magoti.
Ngoja kidogo, dakika moja tu. Namaliza. Sawa sawa. Ataonyeshwa hiyo na mwalimu wa mwisho. Kwanza katika Uislamu kiongozi wa Kiislamu anaitwa Sheikh ama imamu.
Ate nini?
Imamu ndio kiongozi wa msikiti.
Somo nini?
Imamu sasa
Ule anasalisha. Wachana na watu wa nje Ali. Ali, wachana na watu wa nje. Wachana na yule jamaa.
Wewe hujamaliza dawa na umaliza dawa.
Ali, wachana na yeye. Ali, please. Please. Kwanza katika msikiti kuna imamu. Na imamu ndio kiongozi.
wa hiyo msikiti.
Imamu katika msikiti ndio anasimamia hawa Waislamu wote. Ndio maana hata tukienda Ijumaa, tukienda kusali, mtu yote anaingia kwa msikiti atatii imamu kulingana na vile anaendesha ibada. Sawa? Imamu. Na kwa viongozi wengine wanaitwa mashekh.
Masheikh.
Mashekh wanapatikana pia wapi? Msikitini. Sawa? Wewe umeshaisikia jina shehe?
Sheikh.
Shehe ni kwa Kiswahili,
Wacha ni kwanza hapo nikuulize swali. Kati ya sheikh na maimamu, nani mkubwa hapo?
Wote hiyo cheo ni moja. Wote ni mashekh na ni maimamu. Hiyo cheo wanachukua yote. Ni mashekh na ni maimamu.
Haya, alafu
Unasikia sasa? Unasikia? Hivyo ndivyo inakuwaga. Na shehe, sijui kama umeshaifundishwa kule Katoliki kuna shehe katika Biblia. Umeshaifundishwa?
Shehe ndani ya Biblia.
sheikh hapana.
Hujaifundishwa? Nyakati wa pili 1:2.
Haya.
Nyinyi ndio hamfuati Biblia. Mngekuwa mnasoma Biblia mngekusha kuwa Waislamu kitambo. Lakini hamfuati, mnasomea yako tu John 3, John 3:16. Hiyo tu peke yake.
Alafu na kutoa sadaka.
Na kutoa mingi pesa, mnatoa pesa tu na wewe ni maskini unaenda kupeana ngiri moja.
Na kutoa sadaka tu.
Unapeana ngiri moja kwako nyumbani hakujakuliwa, ndugu yako hajakula. Hiyo ni tabu, tabu tu. Soma. Nyakati wa pili 1:2.
Utapanda pesa kwa sakafu.
Soma.
Inasema hivi, Mungu anakula pesa. Suleimani, angalia hapa, ni ukweli ni uongo? Suleimani akasema na Israeli wote na maakida wa maelfu na wa mamia na waamuzi na wa kila shehe. Ni shehe ama nini?
Sheikh wa Israeli
Kila shehe wa Israeli wote.
Na kila shehe wa Israeli Kumbe viongozi wa Israeli walikuwa wanaitwaje?
wote. Sheikh. Sheikh.
Mashehe. Tumeuliza mambo ya shehe na kadhi. Kumbe viongozi wa wana wa Israeli, viongozi wao walikuwa wanaitwa mashehe.
Masheikh.
Mashehe. Sawa? Na nyinyi mnaongozwa na viongozi wanaitwaje? Sema.
Sema.
Mimi nimesema nimekutajia wale wangu.
Madikoni. Madikoni.
Sasa
Wachungaji, mapasta.
mimi nimetaja wale wangu. Nimetoka deacon nikaenda mpaka father, nikaenda mpaka archbishop. Sasa kuna swali hapa nataka niulize.
Ngoja kidogo, hatujamaliza bado.
Hajaisha.
Unajua unajanipanuia kwako.
Hatujamaliza bado. Ngoja kidogo.
Umeniambia kuna maimamu na kuna sheikh.
Kuna shehe na kuna maimamu, sawa?
Kuna
Sawa? Na kuna kadhi.
Kadhi. Kadhi.
Kadhi. Kadhi sasa ni kiongozi wa tuseme Waislamu wote, kama ni Kenya hapa unasikia kadhi.
Waislamu wote. Nisikia kazi
Unasikia hata kuna kadhi sikoti hapa nini?
iko kwa judiciary.
Sasa huo kadhi anakuwa kiongozi wa Waislamu wote katika nchi.
Sasa kama
Unaona? Unaona sasa, ngoja kidogo. Kadhi ako na kadhi ni mtu wa sheria. 5:25 Mathayo.
Mambo ya Mathayo 5:25 inasema.
Tumekuonyesha kuna shehe, mashehe walikuwako wakati ya zamani, sasa ndio tuende kwa kadhi. Tuone kama wakati ya Yesu alikuwa anajua makadhi ama alikuwa hajui. 5:25 Mathayo.
Inasema hivi.
Patana na mshtaki wako upesi.
Ndio.
Wakati wapo pamoja naye njiani, yule mshtaki asije akakupeleka kwa kadhi.
Hebu angalia imeandikwa haijaandikwa?
Imeandikwa.
Kadhi.
Eh?
Sawa.
Ni Yesu anaongea eh? Haya, malizia.
Na kadhi akakupeleka kwa askari, ukatupwa gerezani.
Kumbe wakati ya Yesu kuna nini?
Kuna kadhi.
Yesu anasema mkikosana na mtu mpelekane wapi?
Kwa kadhi.
Kwa hivyo inaonyesha Yesu alikuwa nani? Yesu amesema mkikosana na mtu peleke kwa deacon.
Deacon hakuwekwa wakati huo?
Ah?
Father hakuwekwa wakati wa Yesu.
Father.
Nafikiri hapo umeelewa. Mpaka hapo. Hapo umeelewa. Hapo umeelewa. Ngoja kidogo. Nani wewe mwingine wa swali lingine? Naomba wewe mwingine.
Kuna mtu mwenye kwa sasa umeniambia kadhi, si ndio? Hiyo ni Kenya.
Ngoja kidogo.
Niliona time nyingine kiongozi wenu wa Muislamu
iko Uganda, iko Rwanda, iko Burundi, iko Kenya.
Kuna time nilionaga hata sikuwa najua kama mko na yeye. Kiongozi wa Waislamu duniani akisalimiana na huyu namuita Pope Francis. Hata watu
Kiongozi wa Waislamu duniani yupi? Anaitwaje?
Sasa ndio simjui.
Sasa watu
kwa jina ya Kiislamu si mmenifikisha kadhi.
Ngoja kidogo. Kusalimiana na mtu yoyote. Kwani wewe tusalimiani na wewe? Ngoja kidogo. Wewe tusalimiani na wewe? Wewe tusalimiani na wewe tusalimiani na wewe?
Wacha nimuulize.
Kusalimiana is not the issue.
Yani
Mwalimu. Naomba uje mwalimu.
Si alikuwa
Naomba kuja umalizie.
Muislamu.
Njoo malizie mwalimu.
Kristo atakusaidia nani ili ujue.
Ngoja kidogo. Ngoja kidogo Ali. Ngoja kidogo Ali.
Umenifikisha kwa kadhi.
Naomba wewe
Ama kadhi ndio mkubwa kabisa.
Ngoja kidogo. Nimekwambia hivi. Nimekwambia kuna kadhi, kuna imamu. Imamu wako msikitini. Kadhi ni mtu wa sheria.
Sheria.
Ambaye Waislamu wakiwa na matatizo kuhusu kisheria wanakuja kwa nani?
Kwa kadhi.
Kwa kadhi. Na imamu ni mtu wa kusalisha pale msikitini, anatupatia mawaidha, chakula cha kiroho namna hiyo na kutufundisha dini. Umenielewa?
Sawa, lakini Nimeelewa hapo, lakini umenifikisha kwa kadhi.
sasa nimeelewa kabisa.
Kuna mwingine ako juu ya kadhi ama ni hivyo?
Hakuna. Hakuna. Haya, ngoja kidogo. Swali lingine sasa ya huyu. Huyu alikuja kauliza mapema, eh? Swali yako ni gani?
Swali yangu ni hivi. Saa zile mmefunga wakati wa kufungua Ramadhani. Mbona mnasemanga tusikize yule mkubwa wetu ndiye atatutangazia siku ya kufungua?
Haya mwalimu.
Si ndio mkubwa wetu?
Anauliza, ndugu yetu anauliza kwa nini mnatangaza wakati mnafunga Ramadhani lazima itangazwe eh? Vipi haya maneno haya?
Mkubwa wetu anakuja sasa.
Mkubwa wetu eh?
Aseme.
Na nyinyi wakati mnafunga nani anawatangazianga? Wakati nyinyi mnafunga nani anawatangazianga?
Tunafunga tofauti.
Ngoja kwanza nimpate vizuri. Kwanza sisi tumeambiwa tufunge kwa kuona mwezi na ni mwezi mtukufu wa Ramadhani na tunafungua kwa kuona mwezi. Yeah. So hata anaweza ona, mimi naweza ona mwezi na nikatangazia watu mwezi imeonekana na ikatangazwa. Maadamu kadhi atachukua yale maneno ni hakika mwezi imeonekana. Ijulikane mwenye amesema sio mlevi, ni mtu ako akili timamu.
Si wazimu.
Yeah, sio wazimu, ni mtu ako akili timamu. Mwezi imeonekana tunafungua.
Si msema uongo.
Na tunafunga siku 29 au 30 katika mwezi mtukufu wa Ramadhani. So ikifika tunafungua. Kwa sababu ule mwezi tumeambiwa tufunge uko na siku 20 na au uko na siku 20, uko na siku 30. Yeah.
29 30.
Siku 29 au 30. So ikifika tuna nini?
Unakuta wale watu wa Egypt ama wale wa Morocco, wale Waislamu wa kule.
Naam. Naam.
Wanatangulia kufunga, wengine wanafungua Thursday, wengine wanafungua Friday.
Haiwezekani hiyo.
Sikiza.
Ile kitu iko, unajua mimi ndio Muislamu. Ile kitu
tunaonanga kwa news.
Kwa news unaweza ona, kwa mfano Amerika wamefungua, wanaweza fungua leo tukafungua kesho. Kwa sababu gani? Continent namna inavyozunguka kwao ni saa hizi tuko saa hii kwao ni usiku. Unaona eh? So sisi tukienda kulala wao ndio wamekuwa mchana. Itakuwa labda imefika ni Idi kwao.
Ona, because hii jua unaona namna inavyoenda sasa imeenda sehemu nyingine.
Hapo naelewa, naelewa.
Unaona? Lakini sisi tuko area tunafunga siku 29 au 30 mwezi mtukufu wa Ramadhani.
Sasa ile siku mnatangazanga ati leo ni siku ya kufungua Uislamu.
So tukitangaza tunafungua. Naam. Naam.
Hizo nchi zingine zinafuata taratibu ya Kenya ama nyinyi mnafuata taratibu ya kulingana na kadhi?
Tunafuata taratibu ya Qur'ani. Qur'ani ndio tunafuata.
Qurani siko dunia mzima.
Taratibu
Ya, ndio hiyo kabisa.
Siko dunia mzima. Sasa swali wakifungua leo, nyinyi mfungue kesho,
hatupati kalenda ya
Hakuna kesho, tunafunguanga siku moja.
alafu na kule wengine moja
Ukifikia kama Kenya wamefungua, Tanzania wamefungua, Uganda
moja yote.
huko Amerika wote.
wamefungua, Amerika wamefungua. Lakini Amerika sisi tuko tumelala, wao wamefungua mchana, kwa sababu siku yao saa hii sisi tuko mchana, wao wako usiku. Masaa imepitana.
Nimepitana, masaa najua inapitana.
Yeah. Sasa masaa ikipitana ndio hivyo.
Hapo umepata kitu eh?
Hapo nimekuelewa.
So ndio tunafungua hivyo.
Swali langu la pili, mbona sijaisikia Sheikh mwanamke mwenye anaadhini?
Asante sana. Hiyo ndio swali bana.
Asante. Sasa kama hujaisikia shekhe mwanamke anayeadhini ni kwa sababu wanaume ndio viongozi wa wanawake. Wanaume ndio viongozi wa wanawake. Kwa utaratibu wa dini ya Kiislamu, Mwenyezi Mungu namna ametuwekea, mwanaume ndio anaongoza mwanamke. Qur'ani Suratu Nisa 4:22 ama 24 ama 23, niangalilie haraka haraka. Ni 4:24. Wanaume ndio viongozi wa wanawake.
4:20
Niangalie Suratu Nisa
inasema hivi. 4:20
4:24 ama 4:23. Qur'ani Suratu Nisa.
niko nayo hapo.
Unaangalia hizo aya
Ndio niangalie ni vizuri.
4:23, 4:24. Kama sijaikosea.
Inasema na mmeharamishiwa wanawake,
Nataka wanaume ndio viongozi. Aya inanitoka lakini iko katika Suratu Nisa.
ndio tunasoma tunaendelea.
Katika Uislamu wanaume ndio viongozi wa wanawake.
Endelea mwalimu, utakuangalia.
Sawa? Na masuala ya dini yanahitaji wanaume sana kuongoza kwa sababu ya mambo mengi sana. Wewe unajua wewe ni mtu mzima, uko na bibi, wanawake wana siku zao. Sawa? So mwanamke akiwa siku zake haruhusiwi kwenda kwa msikiti.
Naelewa.
Unanipata? So sasa kama mwanamke ndiye atakuwa ndio muadhini wenu na amefika siku zake itakuwaje? Lakini wanaume hiyo hakuna.
Kuna mwenzake, si kuna mwingine anaweza. Kuna mwenzake.
Mungu ameweka wanaume ndio waongoze wanawake kwa sababu mwanaume hana siku zake na mambo mengi sana. So hiyo ni uchaguzi wa Mungu alivyochagua. Na wewe si unamwamini Yesu?
Mimi naamini Mungu pamoja na Yesu mtoto.
Mungu Yesu unamjua? Yesu unamjua?
Yesu namfahamu tu kulingana na maandiko.
Alikuwa na wanafunzi 10 na ngapi?
12.
Wanawake walikuwa wangapi?
Wanawake wakuwa
Kwani Yesu mwenyewe hakuwa na fikra aweke mwanamke? Unajua nyinyi Wakristo mmefuata mambo ya wazungu sana. Hii mambo ya gender equality ya wazungu. Sasa ni ngapi ngapi ndio isinitoke?
Wanaume 4:34.
4 34 ndio nilikuwa nasema 24 34.
Wanaume wawe ni walinzi wa wanawake.
Wanaume wawe unasikia, wanaume ndio wamefanywa wawe ni walinzi wa wanawake. Unaona, na ndio unaona wewe ndio unaenda kuposa mwanamke.
Kwa
Yaani wewe sio bibi yako ati atapeleka mahali kwenu. Wewe ndio unapeleka
kwao.
kwa sababu wewe ndio mwanaume.
Lakini kulingana na Wahindi mwanamke ndiye analipa mahari.
Unanipata? Sasa sasa hatuko na Wahindi.
hatuko na
Si ni watu wa Afrika.
hapa ni Waafrika tuko
Na ndio nikakuuliza mambo ya Yesu kwa sababu Wahindi hata waamini Yesu. Yesu katika wanafunzi wake walikuwa 12. Sasa angefanya fair achukue wanawake 6 na
Hakukuwa na mwanamke.
na wanaume.
wanaume 6. Lakini Yesu alichagua wote wanaume 12 pamoja na yeye wakawa 10 na ngapi?
13
13, na wote ni wanaume.
wanaume.
Sasa yaani kwani huko area kuko wanawake?
Wanawake walikuwa.
Unaona?
Haya,
So kwa sababu wanaume ndio wanaongoza, wanaume ndio wanafaa kuwa viongozi.
umeelewa?
Hata kwako kwa nyumba
Nimewapata.
Twende.
ukiongozwa na mwanamke mtakaa tu family, lakini itakaa vibaya sana kwa sababu mwanaume ndio anafaa kuongoza.
Yaani mama akohoe kwa nyumba, akohoe kwa nyumba na wewe mwanaume yuko.
Mama ati ndio anakohoa wewe na wewe na wanaume ndio wanafaa waongoze.
Ai.
Sawa?
Swali langu la mwisho, mbona nyinyi mtu akifa mnahakikisha jua lisitue kabla hajazikwa?
Haya, anasema ako na Naam. Naam. Asante sana.
Sababu gani?
Asante. Sababu katika Uislamu kuna mambo matatu yanafaa kuharakishwa. Jambo la kwanza, mtu akitaka kushika shahada awe Muislamu, anatamkishwa shahada hapo hapo, asicheleweshwe, malakul mauti asije akang'oa roho yake, ima akafa kabla hajasilimu. Jambo la pili katika Uislamu linafaa kuharakishwa ni pale dada wanapojuana na kijana wanataka kuoana, mnaharakisha kuozesha wasije wakazini.
Jambo la tatu, binadamu akifariki anazikwa haraka haraka, hakuna mambo ya kucheleweshwa, kwa sababu mwili tuliopewa na Mwenyezi Mungu ametuumba na huu mwili ni mwili kwanza, unapoondoka ule uhai unaanza kuoza binadamu yoyote. That's why nyinyi mnachukua ule mwili mnaenda kuweka kwa barafu ili barafu izuie mwili isioze. Binadamu yoyote. So mwili ukiuweka siku ya kwanza, siku ya pili unaanza kutoa harufu, siku ya tatu hata huwezi karibia. Nanipata, ukiweka hapa huwezi karibia, unanuka kabisa. Siku ya nne usaoza kabisa. Unaona? So binadamu namna alivyoumbwa, akifa anafaa azikwe, kwa sababu wewe unamweka mwezi mmoja ya kazi gani? Mtu amekuwa mgonjwa miaka 3, hujai kuja kumtembelea na kumuona kwa hospitali, lakini akifa unasema awekwe mwezi mmoja ati utoke Mombasa ndio ukuje. Kwani ndio anafufuka ukija? So sisi mtu akifa kwanza hatuna gharama, heshima unampa wakati ako hai.
Unampa heshima yake.
Unanipata vizuri eh? Kama ulikuwa unampenda uko na
Lazaro alimaliza siku ngapi?
Lazaro alipokufa, Yesu alikuwa ziara yake. Alikufa akazikwa. Yesu akija anaambiwa yuko kaburini siku ngapi?
Yesu akakuja.
Siku nne.
Siku 4.
Lakini vile alikufa, masista zake walimuelezeaje? Ule rafiki yako alikufa.
Na tukazika.
Tukazika. Na akabaki hapo.
Hakuna mambo ya kumweka kama
Hakumaliza siku, alimaliza siku ngapi? Siku tatu.
hawakumaliza hata siku, kwa sababu hata Yesu mwenyewe hakulala, kwa sababu
Hata Yesu mwenyewe hakulala.
Ati Yesu
wangemaliza siku. Wakati Yesu alikuja aliambiwa dada yake nani Lazaro anamwambia ako na siku 4 kwa kaburi.
rafiki yake kaburini
Maanake siku aliyokufa tumezika, ananuka sasa.
Tena akafariki akanuka.
Siku 4 tumezika ako kaburini. Mtu akifa alikuwa anazikwa siku hiyo hiyo. Hata huyo anakuambia hata Yesu mnakubali alikufa, sisi hatukubali alikufa. Lakini nyinyi mnakubali alikufa na hakuwekwa, alizikwa siku hiyo.
na alifufuka.
Agoja mambo ya kufuka.
Mambo ya
Wewe umeuliza kuzika.
Alipaa.
Nyinyi sasa kupaa imekuja wapi?
Wale malaika wenye walikuwa pale, wale maskari wenye walikuwa
Ngoja kwanza.
Mfano umepandishwa.
pale.
Wewe usiwande.
Swali ya huyu.
Jamani, ongea tu pole pole, kuja pale.
Ngoja. Unajua kuna vitu unaruka. Yesu kwa Biblia mnaamini alikufa, sisi hatuamini. Alipokufa aliwekwa siku ngapi?
Alizikwa hiyo masaa.
Alizikwa hiyo?
Hiyo siku.
Sasa wewe kama unajifunza kwa Yesu, wewe unawekwa unajifunza kwa nani?
Sasa hapana, sisi tunafuata nini?
Ama wewe ni special kuliko Yesu? Sasa
Vile tulipata waanzilishi wetu wa mbele.
waanzilishi wenu si ni Yesu? Kumbe hamfuati Yesu nyinyi.
Sasa unajua nini?
5:5 Matendo ya Mitume, tuende kwa swali ya mtu mwingine.
Hamfuati Yesu.
Huyu anaruka kila kitu.
Sijaruka.
Yaani yeye nampa. Yeye anasema anafuata Yesu. Yesu anaamini alikufa na akazikwa siku hiyo hiyo kwa imani yako. Lakini wewe unasema hapana, wewe unataka kuwekwa, atiwekwe mochari kwanza upumzike pumzike mochari.
Na wewe unasema uwekwe.
Mochari unapumzisha nini huko?
Ukule baridi.
Mtu akifa anazikwa.
Sio mimi nasema ni wewe.
Sikiza Biblia inasemaje 5:5. Twende kwa swali lingine, Matendo.
5:5 Matendo inasema, angalia hapa. Anania ndio hii.
You're right.
Anania aliposikia maneno haya akaanguka akafa. Hofu nyingi ikawapata watu wote waliosikia haya. Vijana wakaondoka wakamtia katika sanda, wakamchukua nje wakamzika.
Ala.
Hawakuwekwa kwa friji.
So huyu wakati pia alikufa, alienda akafanywaje?
Alizikwa na hiyo wakati hakukuwa na friji.
Sasa ndio mkajitengenezea.
Hii ni digital eh?
Sasa nyinyi ni digital mmejitengenezea.
Haya, uliza
Kaka karibu uulize swali. Nafasi nayo ni ndogo. Karibia hapa.
Sawa sawa.
uliza swali yako tu, sio na sasa.
Wanakuita nani?
Mimi naitwa Daudi.
Wanakuita Daudi.
Yeah.
Asante. We Daudi, Mkristo Muislamu?
Mkristo.
Mkristo. Asante sana. Unajua huyu mimi najua anatetea, anataka azikwe na suti. Sasa sijui suti ukizikwa nayo itakusaidia nini kaburini?
Wewe enda nunua suti kama uko hai. Enda nunua kama uko hai.
Kama mtu anakupenda akuletee suti sasa uko hai, uvae suti tu tunakuona umerembeka huku.
Umerembeka bana.
Sio mambo ati unazikwa na saa. Sasa unazikwa na saa ukasomee nini huko kaburini?
Ukaangalie nini huko ndani?
We, hivi vitu patieni watu wakiwa hai. Ehe.
Angalia masaa kwenda mbinguni.
Swali langu ni la ni mafunzo ya jana.
Naam. Ehe, lete. Hata mimi ndio nilikuwa jana.
Sasa hiyo jana nilitokea hivi nikapata mlikuwa mnamalizia, lakini mlisema ile statement nilisikia ya mwisho ni about kutoa viatu mkiingia msikitini, na sisi hatutoi hizo viatu tukiingia msikitini.
Naam. Naam baba. Naam baba.
Sasa nyinyi mmefuata Qur'an, si ndio?
Naam.
Sisi tumefuata Biblia, na ndio hatuwezi tukaelezea hii Biblia tunaisoma,
Biblia, naam. Naam.
Labda imechapishwa mara ngapi, revisions mara ngapi, hatuwezi tukajua, lakini sasa sisi tunafuata kile kimeandikwa hapo.
Naam. Naam.
So vile sisi tunaelewa Biblia huwa tunaichukulia ni kama mambo mengi imeandikwa na fumbo ya parables.
Parable maana Naam.
Yani ukiisoma tu hivyo utaelewa maana ya juu, lakini maana ya ndani utakuwa umeiacha.
Naam. Naam. Naam.
Sasa sisi pale pa viatu, Musa aliambiwa atoe viatu.
Naam. Naam.
Na nani mwingine mliongelea jana alikuwa Joshua?
Yoshua
Akaambiwa atoe viatu maana mahali penye yupo ni patakatifu, si ndio?
amesimama ni patakatifu. Naam.
Sasa sisi kwetu tunaelewa hivyo viatu sio kutoa viatu personal hivi physically viatu.
Aha. Aha. Aha.
Tunaelewa ni kutoa something in your mind. Tuseme kama sikiza.
Kujifungua.
Sikiza.
Ngoja tumsikie.
Sikiza nieleze. Sisi vile tunaelewa viatu inamaanisha, inaashiria vitu fulani. Unaweza kuwa umebeba ndugu yako kwa moyo, labda alikukosea na unaenda kuzungumza na Mungu. Kwanza unaambiwa huyo ndugu yako kwanza umsamee, uingie pale ukiwa free. Then kuna vitu labda mawazo, umesongwa na mawazo ulikuwa umebeba mahali umetoka, labda umetoka kazini umegombanishwa, umebeba. Umeona? Hayo mambo yote unayaacha kando, ndio unaenda kuzungumza na Mungu. Sasa sisi tunaamini kutoa viatu ni kutoa ule uchafu wote. Sasa ukienda kuzungumza na Mungu uko clean, umeona? So nyinyi mnatoa viatu, mnaingia pale ndani, mnafanya sala. Lakini huyo mtu unapata kuna mwenye ndiye ametoa hivyo viatu, ameingia pale ndani, lakini huo uchafu naongelea nao ameubeba, ameingia nao huko ndani. Alafu kitu ingine utapata hata kuna mtu mwenye hakuwa na viatu. Sasa akifika pale atatoa nini? Umeona? Swali la pili ujibu.
Ngoja kwanza hiyo moja nimalize. Kwanza kusema unatoa sijui uchafu iko kwa akili na nini, hiyo Allahu alam, hiyo ni Mungu anajua. Vyenye utaitoa Mungu ndiye anajua. Hiyo ni mambo yanahusiana na kiroho. Lakini kiatu inayozungumziwa ni kiatu ya mguu, na Mungu anajua kuna mguu, kuna roho na kuna kichwa.
Ni hii ya mguu hapa. Na kuna kichwa.
Sasa hiyo mambo ingine mna interpret nayo, ndio unaona watu wamejaa Shakahola mpaka saa hii mili haijamalizwa, kwa sababu wanaambiwa oh, funga mpaka ukufe Yesu. Hakuna vitu kama hizo. Hii mambo ya kutoa viatu mguuni mwako, Mungu anajua kuna mguu na kuna kichwa. So Mungu hakusema toa kichwani. Wewe usita interpret unavyotaka.
Hata kwa mawazo yako utoe chafu.
Amesema toa mguuni mwako
Kwa hivyo tuelewe vile imewekwa hivyo.
kabisa.
Tusiinterpret.
Usije ukabadilisha.
Sasa maana ya wachungaji itakuwa ni kwa maana hao wachungaji ndio wanatuinterpretia tuelewe maana yao sasa.
Asanti. Wachungaji maana yao itakuwa ngoja kwanza 56 Yeremia. Anataka kujua maana ya wachungaji itakuwa gani?
Wanataka kujua wachungaji.
Kwa sababu wao ndio wanainterpretia ati ukiambiwa vaa nguo, sio hizi nguo za kimwili.
Na hao ndio wanainterpret. Sio nguo, usielewe.
We vaa venye unataka. Mungu haangalii mwili, anaangalia roho. Ndio dada Jeni anakuja, kifua iko wazi, mgongo iko wazi, mapaja iko wazi. Anaambiwa Mungu haangalii mapaja, anaangalia roho. Ndio watu wanatembea uchi kwa sababu ya matafsiri kama hizo. Lazima uvae hata huku nje vizuri.
56 Yeremia inasema.
Sasa kazi ya wachungaji ndio hii Mungu anasema.
Angalia kazi ya wachungaji, Mungu anawalaumu. Angalia hapa 56 kitabu cha Yeremia.
6.
Watu wangu, watu wangu wamekuwa kondoo waliopotea, wachungaji wao wamewapoteza.
Aha. Aha. Ala, kumbe Mungu anasema wanaopoteza watu ni wachunga.
Wachungaji, lakini kuna
Kwa ngoja, nataka tuende pole pole kabla hujaleta hiyo lakini.
Alijua.
Mungu anasema ni wachunga.
wachungaji.
Kwa nini 3:5 kitabu cha Kutoka?
3:5 mambo ya Kutoka inasema,
Kwa sababu yeye anakuinterpretia Biblia na ya Kiswahili iko interpreted. Anakuinterpretia nini? Sikiza.
naye akasema usikaribie hapa.
Sikiza vizuri, ni Kiswahili.
Ama nianzie 3.
Hiyo 5.
Naye akasema usikaribie hapa, vua viatu vyako, vua viatu vyako miguuni mwako, sio kichwa yako, miguuni mwako.
Usikaribie. Ngoja, unajua tusiseme ati tunatafsiri nini. Nikikwambia saa hii vua viatu vyako miguuni, utaangalia wapi? Miguu iko wapi?
Kwanza atatoa hizi.
Ama utatoa kwa kichwa.
Miguu iko wapi?
Kwanza atatoa hizi
Na ni wapi kuna vanga viatu?
hapo kwa miguu.
Kichwa inavaa viatu.
Kofia labda.
Sasa na yule mchungaji anakuambia ati hiyo viatu ni ya kichwa, huyo mtu anakupoteza shwari.
Kichwa inavaa kiatu namba ngapi?
Kichwa haivai kiatu. Wengine wanakuambia ati hiyo kiatu ni ya roho. Roho inavaa kiatu namba ngapi? Kinachovaa viatu ni miguu.
Ni mguu.
Unanipata vizuri eh? So kinachovaa viatu ni miguu, hakuna mambo ya roho.
Hata Qur'ani
Na katika Qur'ani tumeambiwa hivyo, ndio unaona sisi tunafanya physically.
Musa
Na kwa nini nyinyi Biblia inaposema oeni wake, kwa nini msiseme hiyo ni ya kichwa, ikinamaanisha kuoa wake ukae peke yako? Kwa nini mnaoa mke physically? Kwa nini wakati inataja na inasema kuleni, mnakula physically, amkuli kiroho?
mnakula kwa nini? Si ukulange kiroho.
Acheni hii mambo yenu.
Mchezo bana.
20:14, 20:12 Qur'ani tumalize.
12
Ni 20:12.
20:12.
Tumalize hiyo. Hakutoa viatu ni miguu na imetajwa miguu.
Angalia Musa anaambiwa vile ameambiwa kwa Biblia, ameambiwa kwa Qur'ani.
Ni miguu.
20:12 inasema hivi
Nisomea moja katika Torati
basi bila shaka mimi ndiye Mola wako. Basi angalia hapa, vua viatu vyako, vua viatu vyako, vua viatu vyako, hakika wewe uko katika bonde takatifu la Tuwa.
Angalia na hii ni Qur'ani. Sikiza, vua viatu vyako. Kwa nini? Kwa nini? Takatifu. Sehemu ambayo unaongea na Mungu ni sehemu takatifu. So inafaa ujitayarishe vizuri. Wacha hata mambo ya kuvua viatu,
25:1 Kumbukumbu la Torati.
inafaa hata wakati unaenda pale uwe umeoga vizuri na tena umevaa hata nguo ambazo zinapendeza. Kwa sababu unaenda saa hii ukiitwa na president wa Kenya, huwezi enda umevaa vaa hivi, hata utakomboa, hata uchukue kasuti mahali ama nini uvae vizuri.
Bana
Yaani ukienda kuongea na Mungu uwe umejisafisha mwili wa nje na wa ndani. Yote mbili uwe uko msafi. Si ati mwili moja tu ya kindani ya roho ndio safi, hii ingine hakuna. Hapana, yote mbili. Unanipata vizuri? Kwa sababu unaongea na Mungu aliyeumba mbingu na ardhi na akakuumba wewe. Hii nadhani itakuwa ya mwisho, kesho utakuja mapema.
25 ngapi?
Na nilikuwa nimeongelea mpaka kasadaka na hukusikia.
Kumbukumbu la 25:1.
Hiyo ilikuwa ni ya mwisho mwisho kwa sababu
Mnakuja mapema bwana.
Pakiwa na mashindano kati ya watu.
Sasa masaa.
25:1.
Kumbukumbu la Torati ama 21.
unaona Nilikuwa nimeongelea mpaka kasadaka lakini haukusikia hiyo pia.
Kama haiko wasiwasi.
Kwa sababu wachungaji nayo hiyo wanakuambia utoe na hakuna mahali wanaambiwa wakule.
Torati KTR.
Unanipata vizuri eh? Lakini
Hiyo hakuna.
Kumbukumbu la Torati.
takuja kesho nitakuelewesha vizuri. Kesho njoo mapema, kesho pia tuko hapa. Unauliza swali yote unaona inakunini, lakini kutoa viatu ni ya miguu, na ndio Mungu akasema vua viatu vyako miguuni mwako, sio rohoni.
Yako miguuni mwako, sio roho wala sio kichwa baba. Unavua kiatu mguuni.
Miguu. Kesho mapema,
Kesho
Kesho utanizungumzia.
mapema.